Mtazamaji, kaunti ya Lamu inasifika sana kwa usafiri wa punda, usafiri ambao umeendelea kuwa si tu kitega uchumi bali pia hutumika kufafanua historia katika kisiwa hicho. Lakini sasa biashara ya bodaboda imeonekana kunoga kiasi cha kutishia utamaduni huu. Francis Mtalaki anaelezea zaidi.
Imekuwa desturi kila unapotua kisiwani Lamu, mwenyeji utakayempata na wakufaa sana kiusafiri wa hapa na pale ni punda hawa, ambao si tu imekuwa mazoea ya kubeba mizigo, bali hata wenyeji, watalii na wageni kwa ujumla. Utamaduni ambao sasa katika pitapita zetu tumebaini kuwa biashara ya bodaboda imenoga hapa. Ali Abdalla ni mmoja wa wale ambao wamegeukia biashara hii na anasema imekuwa ya manufaa kwake.
Biashara si mbaya, biashara mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa shukrani hiyo inatokana na kukaidi utamaduni, yote kwa minajili ya kujitafutia mtaji.
Nimepitia kazi nyingi Mombasa, wapi wapi, lakini mara ya mwisho ndo nije hapa nilikuwa kwa Wachina kule poti, lakini nikawaona hawana mpango.
Anapofurahi yeye na familia yake, wapo baadhi ya wazee wanaohisi kuwa utamaduni wa punda huenda ukafifia na hata kupotea katika miaka ijayo iwapo mikakati haitowekwa.
Punda ndio tujenga majumba ndani ya Lamu. Haya majumba uyonayo yote aliyojenga punda.
Ni kutokana na barabara au vichochoro wanavyotumia ambapo kila mmoja anaonekana kuvuta upande wa kwake.
Pikipiki pia za tuasiri kwa watalii pia hapa Lamu town. Ziwekwe taratibu, ziwekwe nidhamu za pikipiki pia.
Kama ni Lamu ni heritage, kuna mengi hayafai. Lamu kulikuwa hakuna umeme, Lamu kulikuwa hakuna racing boat, Lamu kulikuwa hakutembei mtu ametembea na miniskirt. Hiyo pia ni heritage Lamu, lakini unakuta kila mambo yanabadilika.
Sio wafurushwe na kutatizwa katika biashara zao, lakini watengewe sehemu maalumu pazuri ili wasitatizike kwenye maisha yao.
Ni lugha gongana ya utamaduni na mbinu za kisasa za kujitafutia lishe, huku ikisemekana kuwa watalii hawaridhishi na kuwepo kwa bodaboda, na ndiposa wamiliki wengi wa hoteli hapa, hasa wale kutoka Shela, hadi sasa wamedinda kuruhusu bodaboda kuleta abiria katika maeneo yao. Francis Mtalaki, KTN News, kutoka Lamu.